Leo nataka nizungumze kwa habari ya nyakati ngumu. Unajua kikawaida ni kwamba mwanadamu kupitia changamoto ni kawaida, kupitia changamoto, changamoto zipo tu. Changamoto ndio zinazokufanya wewe uwe na mwendelezo wa kufanya mambo mapya kila siku. Changamoto zipo. Lakini nyakati ngumu ni vile tunazungumzia kitu zaidi ya changamoto. Ndio maana nyakati ngumu yani ni kitu ambacho zaidi ya changamoto, yani changamoto unavyoiona iwe zaidi, yani zaidi yake ndio tunasema nyakati ngumu. Kwamba kitu ambacho muda ambao unafika kila ukiangalia huoni ambacho unatakiwa kukifanya. Sasa hivyo vitu vinaweza vikawa vinasababishwa na vitu vitatu. Kwa nini mtu anapitia nyakati ngumu? Mtu wa Mungu, mtu ambaye ameokoka. Jambo la kwanza tunasema ni kwamba kutokujua kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Jambo la pili ni kwamba unalifahamu kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani, lakini umelikataa au umelikimbia. Na jambo la tatu ni laana, au laana hizi zinaweza zikawa ni za ukoo au za familia. Hizi zinaweza zikasababisha wewe upitie mambo magumu. Yeah. Na jambo la nne ni kwamba unapitia nyakati ngumu ili Mungu, yawezekana ukawa unalijua kusudi lako, uko kwenye kusudi, lakini bado unapitia nyakati ngumu. Kwa nini? Sababu nyingine tunasema ni kwamba unaweza kuwa unapitia nyakati ngumu kwa sababu Mungu anataka kupeleke kiwango kikubwa zaidi ya hicho ambacho uko nacho kwa wakati huo. Sasa kwa nini tuseme, kwa nini mtu ambaye unapitia nyakati ngumu, moja sababu ya kupitia nyakati ngumu tunasema ni kutojua kusudi la Mungu. Kila mmoja aliyezaliwa duniani ana kusudi ambalo Mungu alimwekea la kuwepo duniani. Sasa adui huwa anajua kwamba huyu mtu ni kitu gani anatakiwa kukifanya hapa duniani. Mfano, unapozaliwa tu kuna kitu kinaitwa nyota. Nyota yako adui anatambua, na hata Yesu alipozaliwa watu waligundua nyota kwamba kuna kitu kimezaliwa. Na Yesu aliandamwa sana na alihitajika sana kuuawa. Licha ya Yesu peke yake, hata Musa pia. Kwa nini Musa kwenye uzao wake walihangaika kumuua? Walihitaji kumuua kwa sababu waligundua kwamba yule alikuwa na nyota. Yaani alipita maagizo fulani ya kuhitaji watu wauawe kwa sababu aligundua nyota yake ilikuwa ina nguvu. Japo Musa mwenyewe alikuwa afahamu. Sasa hata wewe unaweza ukawa unapitia magumu ni kwa sababu kuna kusudi ambalo au kuna jambo Mungu anataka ulifanye, ila hujagundua ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo adui anataka akizime kwa haraka kabla hujakigundua, kwa sababu anajua ukikigundua utamsumbua. Lazima utapitia nyakati ngumu. Kwa jambo la msingi, ukiona unapitia nyakati ngumu, rudi kwa Mungu, muulize Mungu, hivi ulinileta duniani nifanye kitu gani ili nikifanye hicho kitu? Na jambo la pili, nilisema kwamba unaweza kupitia nyakati ngumu, aidha Mungu alikuwa anahitaji ufanye jambo fulani na wewe unafahamu kusudi la wewe kuwepo duniani, lakini ukalikataa lile kusudi ambalo Mungu amekuletea duniani. Mfano Yona. Yona aliambiwa na Mungu afanye jambo fulani, kusudi lake lilikuwa ni kufanya ukombozi kwa watu, lakini Yona alikataa mpango wa Mungu akakimbia. Kilichomkuta kila mmoja anafahamu, alimezwa na samaki akatapikwa. Sehemu ambayo alikimbia alienda akapelekwa kule kule, lakini kukaa tu ndani ya tumbo la samaki tayari ni nyakati. Alikuwa hatujui wakati akiwa tumboni ni vitu gani alikuwa anavipitia, alikuwa anapitia mambo gani kwenye tumbo la samaki, ni kwa nini, yani mambo gani alikuwa anapitia wakati akiwa ndani ya tumbo la samaki, hatujui. Na jambo la tatu, kwa hiyo wakati mwingine ukisikia sauti ya Mungu inakwambia kwamba unatakiwa ukafanye kazi fulani, kusudi lako wewe ni hili, nimekuleta duniani kwa ajili ya hili jambo, jitahidi kusimama kwenye hile ili uweze kumfanya Mungu. Yaani kuna wakati utakuwa unakutana na changamoto, nyakati ngumu kwako zitakuwa kwa sababu aidha kama utakutana na nyakati ngumu na wakati uko kwenye kusudi, maana yake ni kwamba Mungu anataka kuinue. Lakini jambo la mwisho, niende kwa haraka kidogo, tunasema kwamba laana. Kuna wakati mwingine tunaishi, yani unaweza kukuta wewe unakutana na nyakati ngumu, kumbe kuna mtu uko naye karibu ndo anasababisha. Aidha inaweza ikawa ni wazazi walienda tofauti na vile ambavyo Mungu aliwahitaji waende, au kwenye ukoo wenu kuna mtu alinena maneno ambayo hayakuwa mazuri, alinenea kitu fulani, kwa zile roho zitaendelea, au alikosea, Mungu alimhitaji afanye jambo fulani hakufanya, kwa zile roho zitaendelea kuifuatilia kizazi hadi kizazi mpaka atokee mtu wa kwenda kuzivunja zile roho. Kwa haya mambo yanaweza kasababisha mtu ya apitie nyakati ngumu. Nitaendelea kwa kipindi kingine, tuendelee kuyaona kwa undani zaidi, na nitaelekeza na kufafanua zaidi ni kwa nini haya mambo yanaweza kumkuta au mtu utapitia nyakati ngumu katika haya mambo ambayo nimekuelekeza. Mungu akubariki.
Bariki sana.
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni